Ya Shalom Shabbat. Basi ni wakati mzuri na masaa mazuri ambayo kwa muda mfupi ningependa kushare nawe juu ya nini maana ya kuabudu. What the meaning of worship. Kwa hiyo tumekuwa na maswali mengi, watu wengi tumezani kuabudu ni kuimba, kuabudu ni kuhudhuria ibada kanisani na kupiga makofi peke yake. Lakini nataka nikuonyeshe kwa ile maana halisia ya ibada ili iweze kuwa kamilifu. Siku leo nataka niongee nawe mimi Apostle na Reverend Titus Dumi. Ya TikTok yangu unaweza kunisearch kwa njia ya Apostle Titus Dumi na YouTube waweza kunisearch kwa njia ya Apostle Titus Dumi. Kwa hiyo ukiingia katika kitabu cha Isaya sura 66 yako maneno ambayo Mungu ameyazungumza mazito sana, ambayo wengi wetu tumeshindwa kuelewa kwa nini Mungu alisema haya. Anasema kwa Kiswahili, Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali pa namna gani? Mstari wa pili, Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema maana mkono wangu ndio ulioufanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapatikana, vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo sauti yangu. Nikurudia ile mstari wa kwanza, anasema ya kwamba thus say the Lord in English, the heaven is my throne and the earth is my footstools. Where is the house that ye build unto me, and where is the place where of my rest? Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mambo makuu mawili ya kwamba kiti cha Mungu cha enzi kipo mbinguni, na amesema hakuna nyumba ambayo unaweza mjengea Mungu kwa mikono yako, kwa sababu katika mbingu ndipo kiti chake cha enzi kilipo. Maana yake kuanzia kichwa cha Mungu mpaka kiuno cha Mungu kipo wapi? Mbinguni. Lakini dunia ndipo mahali amefanya pa kuwekea miguu yake, yaani ni mahali penye stools ambazo ameweka miguu yake. Kwa hiyo mahali hapa anamaanisha nini? Ya kwamba Mungu yeye uketi katika kiti cha enzi. Kuna watu huwa wanasema ya kwamba Mungu uketi katika kusifu na kuabudu. Ni ukweli, lakini makao yake ya kuketi sio duniani.